Misaada hiyo ambayo ni fedha na vifaa mbalimbali vimetolewa na askofu wa KKKT jimbo la Mbulu Nicolaus Nzanganzeru, ambapo ameanza kwa kutoa fedha zaidi ya shilingi milioni 20 kwa waumini wa kanisa hilo waliopatwa na janga la maporomoko hayo.
Ni kiasi kidogo, lakini nia yetu ni kwamba zile familia zilizolengwa katika mitaa husika, ukiona mahali pale tulisoma, nadhani nimeanza kuwapitia.
Mchungaji wa usharika wa Kateshi Simon Shauri amepongeza msaada huo uliochangwa na waumini toka sharika mbalimbali.
Tunashukuru kwamba wanadayosisi wa Mbulu, dayosisi ya Mbulu kupitia viongozi wa majimbo na ofisi ya dayosisi wamelia pamoja na sisi wa jimbo la Hanang', hasa sharika za Katesh na Gendabi.
Aidha, kwa upande wa waathirika wengine, Askofu Nzanganzeru amekabidhi misaada ya vitu mbalimbali kwa mkuu wa wilaya Hanang' Janet Mayanja.
Msaada tuliowasilisha siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ajili ya waathirika wa mafuriko haya ni kama ifuatavyo. Tuna magunia ya mahindi 56 ambayo tuko nayo hapa, maharagwe kilo 4, mafuta ya alizeti lita 10, mtama debe 3, mbegu ya mahindi kilo 2. Kuna mifuko pia au vifurushi vya nguo za aina mbalimbali.
Mkuu wa wilaya Hanang' Janet Mayanja amepongeza msaada huo na kuahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu ya dini.
Mmeambatana nao. Kwa kweli mmeongeza nguvu na mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Kwenye yale ambayo aliyoanzisha na nyinyi leo mmefika. Lakini niwahakikishie serikali itaendelea kuwa na mashirikiano na taasisi za kidini, kwa sababu taasisi za kidini zimekuwa zina mchango mkubwa wa kijamii na kiuchumi katika nchi yetu, katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Mkuu huyo wa wilaya Hanang' ameendelea kuwaomba wadau mbalimbali kuwasaidia waathirika wa maporomoko hayo.